Muigizaji wa filamu za action nchini Marekani Bruce Willis anapumzika kuigiza kutokana na kupata maradhi yanayoathiri uwezo wake wa kuongea, kufikiria na kadhalika. Familia yake imetangaza Jumatano hii. Kwenye posti ya Instagram, binti yake Ruma, ambaye inaonyesha picha ya mwigizaji huyo wa filamu za Die Hard, ameandika: kwa mashabiki wa Bruce, kama familia tulitaka kueleza kuwa mpendwa wetu Bruce anakabiliwa na changamoto za kiafya na hivi karibuni alibainika kuwa na afezia ambayo inaathiri uwezo wake wa kufikiri. Matokeo ya haya na kwa kutafakari sana, Bruce anajiondoa katika uigizaji ambao una maana kubwa sana kwake. Huu ni wakati wenye changamoto kubwa kwa familia na tunashukuru sana kwa upendo, huruma na sapoti yenu. Kwa mujibu wa Mayo Clinic, afezia ni tatizo linaloathiri uwezo wa kuwasiliana na linaweza kusababishwa na kiharusi, kichwa kujeruhiwa, uvimbe kwenye ubongo au maradhi. Bruce Willis ni miongoni mwa waigizaji mahiri kabisa wa nchini Marekani, ambapo filamu zake za Die Hard ambazo zilianza mwaka 1988 hadi 2013 zimeingiza duniani kote dola bilioni 1.4. Na hizi ni filamu zipo tano: Die Hard ya mwaka 88, Die Hard 2 ya mwaka 90, Die Hard with a Vengeance ya mwaka 95, Live Free or Die Hard ya mwaka 2007 pamoja na A Good Day to Die Hard ya mwaka 2013. Pamoja na hivyo, ana filamu zingine nyingi tu kubwa ambazo ni pamoja na Last Man Standing, The Fifth Element, Armageddon, Hart's War, Tears of the Sun, Hostage, Lucky Number 11, Surrogates, Moonrise Kingdom, Rock the Casbah pamoja na Motherless Brooklyn.